Nje ya afisi ya chifu eneo la Ngomeni Kwale ni mabaki ya shambulizi lililotokea mapema leo, ikiwemo vipande vya guruneti iliyorushwa na kijana mmoja mwenyeji wa eneo hili aliyemlenga Chifu Omar Hassan aliyekuwa akizungumza na watu wengine wawili nje ya afisi yake.
Baadaye kukaja kijana akamfuata chifu pale, akatoa salamu alaykum, alikumsalamu habari yani mzuri, akatoa kitu kama kwa mfuko, yani kumpatia chifu, lakini kwa bahati ile kitu ni kama jiwe akamrushia chifu. Kwa bahati chifu akapata fahamu ile kitu akaikinga, kufanya nini? Kuichupa. Alipochupa yule kijana akafanya anaanza kutoroka. Sasa chifu akategea sema mwizi huyo ana simu ya mkononi, chifu akampiga yule kijana mgongoni. Sasa chifu yule kumfukuza yule kijana, alipofika kando kando ya barabara ile kitu kalipuka.
Hatua ya chifu huyo kumfuata kijana huyo ndio iliyomponya maisha yake. Watu wawili waliokuwa naye nje ya afisi wanauguza majeraha hayo ya guruneti. Japo kulingana na mkuu wa wilaya Margaret Mwaniki, guruneti hiyo ilirushiwa chifu kutoka kwenye gari aina Land Cruiser iliyopita kwa kasi barabarani. Chifu huyo na majeruhi wenzake walifikishwa katika kliniki iliyoko karibu na baadaye hospitali kuu ya mkoa wa Pwani kwa matibabu. Wakati huo huo, duru za kuaminika zasema kuwa maafisa wawili wa polisi wameuawa baada ya kuvamiwa na watu wasiojulikana wilayani Garissa. Maafisa walipigwa risasi mchana wa leo. Maafisa wa ujasusi wanachunguza kubaini waliotekeleza mauaji hayo. Agnes Penda, KTN Leo.